Basi Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Amjambo nyote asubuhi ya leo kwa siku ya nne ya mwaka huu. Mungu awabariki, Bwana awape kibali na neema tena ya kuweza kustahimili kuona kwamba mwaka huu wa faida na wa baraka. Kwa haraka kidogo, nitaanza na kupeana matangazo kwa wale watu walio upande wa Tanzania. Wale wote mlio Tanzania, basi masaa imefika, mwezi ni wa pili, Mungu akitujalia, nayo wiki itakuwa ni wiki ile ya tatu. Nilikuwa nimepeana tarehe 14 mpaka 16, sijui ni pale ama ni wapi, around there, lakini haitawezekana kwa sababu nimegundua kwamba hiyo imeshajazwa. So tarehe zenye nimepeana ni tarehe 21 mpaka tarehe 23. Nitakuwa siku tatu. Siku zangu za halisi ni 2, lakini iwapo watu watakuwa wengi, basi nitaongeza hiyo Jumapili niweze kuwa hapo pia kwa siku hiyo ya tatu. Hiyo itawasaidia Tanzania. Kiongozi wenu anaweza kuwapatia wale ambao kuna coordinator ambaye anapanga mikutano hii wakisaidiana wachungaji wengine, basi mnaweza kupiga simu. Nilikwisha peana namba zake. Pengine kama haujajaliwa kukutana namba za huyu mtu wa Mungu, wacha nirudie niweze kuwapatia tena hizi namba, zitawasaidia. Mnaweza kumpigia alafu mjiunge na kikundi hicho cha WhatsApp group, uweze kujulikana. Namba inatakikana kujulikana na ili kuangalia ukumbi unaoweza kuwafaa. Namba yake ni unajumlisha namba ya taifa ya Tanzania, alafu ni 712 781 953. Iwapo hiyo namba haiendi, kuna ingine 0762 86 53 60. Anaitwa Donisia Benjamin. Anaitwa Donisia Benjamin. Unampigia alafu unamwambia unataka kujiunga na kikundi cha ujio wa daktari katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam seminar. Kwa hivyo atakupa maelezo na mpangilio. Narudia, Mungu atawabariki. Naomba jamani, muonyeshe kwamba mlikuwa na njaa, muonyeshe kwamba mlikuwa na tamanio, kwa sababu vile watu wanavyojitolea na kuja kwa wingi ndivyo vile moyo wangu unafunguka kufungua siri na kuwa na wakati mzuri wa kuwasaidia. Mungu awabariki. Leo ni siku ya nne ambayo hiyo siku kuna wale ambao mmetamani ilikuwa niwatumie email mfanye recipe ambayo ilikuwa inaambatana siku 7, lakini makosa iko upande wangu, nimekosa nafasi ya kuwatengenezea hiyo, na hata nilipojaribu sikufaulu kwa sababu ya vyombo nilivyokuwa natumia. Sasa ile kitu ambazo ninataka kuwasaidia kwa hii video ni kukomboa muda kwa siku ambazo zimepita 4, leo ikiwa siku ya 4 utaanza kufanya, bado kuna siku 3, kuna matumaini. Sasa tutafanya mafundisho ambayo itatusaidia. Leo tutaanza kwa kusoma Zaburi 114. Jioni soma Zaburi 114 mara 3. Chukua mshumaa wakisha mweupe upande huu, alafu mshumaa wa rangi ya element yako pia uhakishe upande huu, alafu uweke chakula cha jioni katikati. Alafu uanze kusoma Zaburi mara 3, lakini uisome Zaburi 114 mara 3.
Ukimaliza unaweza kusali mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa chakula, alafu ule. Saa 6 usiku pia amka usome Zaburi 115 mara tatu, alafu usali, lakini hakikisha kila ukiamka kusali na kusoma hiyo maandiko unayasoma mara tatu hiyo chapter, lakini unahakisha hiyo mishumaa miwili. Then pia alfajiri utaamka kuelekea saa 12 pia utafanya vile vile, alafu usome Zaburi 116. Ni saa 6 mchana na kuomba pia ufanye vile vile, hata kama utakuwa kazi, jaribu kujitenga vile unaona na uweze kusali mbele ya Baba yako aliye sirini, na utumie Zaburi 117, utaisoma mara tatu. Then jioni saa 9, Mungu akikujalia kuelekea saa 12, unaweza pia kutumia Zaburi 118 na uisome mara tatu, alafu unasali mbele za Baba yako. Fanya haya mambo kwa leo na kesho na kesho kutwa mpaka tarehe 7. Jamani, Mungu wa uzima aliyeanzisha kazi njema katika maisha yako akakupatia nafasi ya kuiona mwaka huu na kuwa mzima, akuwezeshe katika masala swala zako na maombi yako katika recipe hiyo. Kila ukimaliza kusoma unaweza zima zile kendo. Ukimaliza kusali zima kendo. Okay? Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe katika kutana na mimi tena katika video itakakuja. Itakusaidia kukomboa hizi siku tatu ambazo siku nne ambazo zimepita. Hatujafanya recipe, na wale mlitaka niliwaelekeza, wengine mnafanya na wengine hamjajaliwa. Wale ambao mnafanya unaweza ongeza hii yenye nimefundisha sasa kwa hii video. Wala hamfanyi basi mnaweza kuingiana na hii. Bwana Yesu awabariki, ape siku ya baraka na mwaka furaha wenye mpya wa heri na fanaka uliojaa mema na ulinzi wa Mungu. Tukutane kwa video ingine. Asante.